Hello. Marahaba, vipi hali? Kwema, nina kazi kidogo hivi. Hii ni mara ngapi unapima?
Nne leo tano. Kama awamu ya tano. Ni awamu ya tano.
Mm. Kuna mabadiliko gani katika mwili wako?
Kwenye mwili wangu
Mm.
najiona na power, yani tuseme najiona niko vizuri.
Mhm. Nakusikia au ndo hapo ujibu umeishia?
Najiona niko vizuri, watu kingine ni changamoto tu ya gesi.
Mm.
Napata kama gesi, kuna baadhi ya vyakula nikila inaniletea gesi kama kiungulia fulani hivi.
Mm. Mm.
Ndio changamoto ambayo naiona.
Mm. Wewe mwenyewe ukijifanyia tathmini unaona uko kwenye asilimia ngapi?
Naona kama vile tuseme kwenye nasema kama vile kwenye 70 au 60.
Tokea uanze kutumia dawa hadi leo ni siku ngapi?
Tuanze kutumia dawa nahisi ni mwezi wa huu ni mwezi wa tatu.
Miezi 3.
Kwa sababu kuna ile ambayo ulinipa ya mwezi ya mwisho ndio nimekuja leo kupima.
Mm.
Ile ya asali ile nimechanganya na asali lita 4.
Mm. Mm.
Ile ndio nimemaliza ndio nikawa nimekuja.
Ulipewa lita ngapi?
Ile ilikuwa dawa inakuwa chupa moja alafu asali inakuwa lita 4.
Mm. Mm.
Nimechanganya.
Mm. Grupu lako la damu ni grupu gani? Grupu lako la damu ni lipi?
Kwenye grupu ya damu bwana, hivi chifu na kumbukumbu? Kumbukumbu ya grupu ya damu yangu bwana, niseme tu kweli sijui.
Mm.
Lazima niwe mkweli.
Mm. Uzito wako ukoje?
Uzito wangu ninakuaga wakati mwingine na kilo 110, 105, 104. Hata nikijitahidi kuweza kupungua hata kabla sijaanza kutumia dawa yoyote, uzito wangu ulikuwa ni mkubwa kwa sababu mimi kwenye kula nashukuru Mungu.
Mm. Mm. Unakula sana.
Nakula sana, nakula kuku mzima wa kienyeji, labda na mboga za majani na ugali.
Mm.
Yaani kwenye kula nashukuru Mungu hilo.
Mm.
Na kipindi cha nyuma nilikuwa nakunywa sana pombe. Na nakula sana manyama ya mbuzi usiku.
Mm. Mm.
Ila sasa toka nimeanza kutumia dawa bwana pombe nimesitisha.
Mm. Mm. ARV unatumia?
ARV natumia. Sababu siku ile ulitushauri ukisema kama unaweza kutumia unaweza ukatumia ukaacha. Kama unakumbuka, kaona bora tuendelee wakati tunatumia na hiyo dawa kuacha.
Mm. Mm. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji kwa siku, maji ninakunywa, nimekunywa kima cha chini sana ni lita 3.5.
Mm. Mm.
Mara nyingi nacheza kwenye 4, 5.
Mm.
4, 5. Na hata ile dawa ya asali unakumbuka ulitugia maagizo kwamba maelekezo kwamba asubuhi by saa 12 unakunywa maji lita 1.
Mhm. Mm. Mm.
Na nilikuwa nafanya hivyo. Naanza kunywa maji lita 1 nakaa mpaka saa 1 ndo nakunywa ile dawa ya asali kwenye kile kikombe kama cha kahawa hivi najaza.
Mm. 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 Mhm. Tofauti ipi umeiona kwenye hiyo dawa katika mwili wako?
Naona maendeleo sio, yani naona kwamba kuna ile tunasema ile energy ya mwili naona kama imeweza kurecover.
Mm.
Issue nyingine ni gesi.
Mm.
Sababu naona energy kuna baadhi, kuna kipindi ilikuwa hata ile, unajua mimi nafanya kazi ya ufundi. Unajiona kabisa kuna kazi unafanya, labda unafunga kitu, unafanya nini, unajikuta kama vile hauna power ile inayotakiwa.
Mm. Mm.
Lakini naona kabisa toka nimeanza, sipendi kuongea kwa kupindapinda.
Mm.
Nimeona at least kwamba inanisaidia jinsi nilivyoiona hii dawa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona mara nyingi sasa tunakuja, tunarudi, au sio chief?
Mm. Mm.
Tunakuja, tunarudi, wakati mwingine kama tumechelewa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Nguvu yako ya kula ni ya muda mrefu au kuna kipindi imeongezeka?
Modi yangu ya kula mimi ya muda mrefu.
Mm. Ya muda mrefu.
Ni ya muda mrefu. Naweza kusema hata sasa hivi kwamba labda nilipoanza kutumia zile ARV labda ndio kidogo naona kama nimepunguza.
Mm.
Kwa sababu kipindi kile wakati nakunywa, yani kabla sijaanza pombe, na maana nakula kwanza kuku mzima wa kienyeji.
Mm. Mm.
Na mboga za majani pia na matunda, kunywa na maji, unaanza kunywa pombe.
Mm. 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 Mm.
Ila hata hivyo nakula sana. Yaani hata kama labda nitakuwa nimepunguza kidogo nimeanza kutumia madawa, lakini najiona siko, sababu mlo wangu mimi wa ni mkubwa.
Mm.
Kwenye kula tu shukuru Mungu kwa kiasi.
Mm. Mhm.
Alafu kingine nikichelewa kula, kwa sababu mimi mara nyingi lazima nichelewe kula, unajua kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Nachelewa kutoka kazini.
Mm.
Unakuta kula kwangu mimi kwenye saa 3, saa 4 nimekula.
Mm.
Ila asubuhi nikiamka unakuta kama vile unakunywa hata maji, unaweza ukabeua hivi kama unavyokunywa maji labda ile asubuhi.
Mm.
Unakuta.
Ile harufu ya chakula ambacho ulichokula jana naisikia, yaani kama na issue ile ambayo kuchelewa kusaga kufanya ule.